E bwana, mambo vipi? Siku hii ya leo tumetembelewa na mgeni wetu, dada yetu, kipenzi chetu. Atakwenda kutueleza kitu gani ambacho amekuja nacho endapo tukimhoji maswali yetu. Atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini na mambo mengine kama hayo. Jamani, atakachokiongea tukisikilize na tukajifunze, kwa sababu yeye amepitia mengi, ameyaona mengi sana. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Zawadi Saleh. Mimi ni mwelimishaji rika na hasa kwa upande wa wasichana.
Yeye anaitwa Zawadi, pia ni mwelimishaji rika kwa upande wa wasichana. Okay, dada Zawadi, karibu sana katika channel yetu pendwa NiaMedia. Leo tunakwenda kuongelea kitu kimoja kinasema kwamba je, mwanamke ana mamlaka gani anapokuwa katika mahusiano au labda akiwa ameolewa kwenye ndoa yake, anakuwa na mamlaka gani kwa mume wake? Karibu sana, naomba ukatuelezee vizuri, sisi vijana ambao tupo single tukiingia kwenye mahusiano tujue tuna mamlaka gani kwa wanaume zetu. Karibu.
Okay, asante. Kwanza kabla sijaenda kwenye mamlaka na kazi zake, tujue kwanza mamlaka, tunaposema mamlaka tunamaanisha nini? Kwa sababu mamlaka ukiipeleka kwenye swala la serikali na maana yake, ukiipeleka kwenye jamii na maana yake, lakini pia unapoweka kwenye mahusiano inakuwa na maana yake. Lakini pia ningependa kusema kitu kimoja kwenye mamlaka. Tunaposema mamlaka, na hasa kwa upande wa wasichana, asilimia kubwa tunazungumzia ni nguvu au uwezo ambao wanao binafsi, ambao anaweza akautumia ukamsaidia, lakini pia akiutumia vibaya au mamlaka akayatumia vibaya, anaweza pia akafanyaje, yakambomoa. Kwa mfano, kuna mamlaka ya aina ya kwanza ni tunaita power with, ambayo ni uwezo shirikishi au mamlaka shirikishi. Lakini pia kuna power within, ambayo ni mamlaka ya ndani ambayo mtu anayo binafsi, yani amezaliwa nayo. Lakini pia tuna mamlaka ya ku make choice and take action, ambayo mtu anafanya maamuzi na kuchukua hatua. Lakini pia tuna mamlaka ya juu, yani tunasema power over. So hizi mamlaka zinafanyaje kazi? Kwa mfano kwenye swala la mahusiano. Kwenye mahusiano tukija kuuliza hata wewe hapo ndugu mtangazaji, nikikuuliza kwamba je, siku yako ya kwanza kufanya mapenzi, je, ulitarajia?
Kwa kweli hapana, sikutarajia.
Okay. So ulikuta tu labda boyfriend ametumia triki fulani, labda njoo nifulie, njoo niangalie naumwa, unajua ndio hivyo, ukaenda kule unakuta kwamba anakwambia tufanye kitu fulani, au mwingine anakuta anafunga mlango, mwingine anafanyaje. Yaani kuna vitimbi vitimbi hapa katikati vinatokea, au anaweza akakwambia kwamba la, kama hutaki kunipa basi mimi naenda kwa Grace, kama hutaki kunipa basi mimi nitaenda kwa fulani, kwani unacho peke yako sijui nini. Kwa hiyo unakuta anatumia mbinu fulani ambazo anajua kwa wewe, kwa uelewa wako na kipindi katika tunasema katika upendo wa kwanza unakuwa una nguvu sana kwa mwanamke au kwa msichana, unakuwa na nguvu sana, yani unashindwa usikii, uambiwi hivyo. So unafanya anachokitaka yeye. So hapo tukija kwenye ile aina ya mamlaka, amesha power over, yani yule mwanaume amesha power over yule mwanamke, so inakuwa ni power over. Kwa hiyo huyu mwanamke kama hajajua hizi aina nne za mamlaka, ndo hapo sasa anapoenda kulifanya lile tukio ambalo yule mwanaume analitaka. Lakini kama anajua nguvu yake na kama anajua tuseme anajua yeye haki zake na anajua yeye kujitetea, anajiamini, ataongea. Lakini pia anaweza akafanya kitu ambacho ni tofauti kwa njia tofauti, kwa sababu unakuta wanawake wengi yani ndio hivyo tunabakwa, lakini mtajui kama amebakwa. Yeah, yani wanawake wengi kuja kuangalia historia zao, yani siku ya kwanza kufanya mapenzi ilikuwaje? Anakwambia oh, mimi sijui nilienda kufua, aliniambia sio nije nimuone, sijui iko kuwaje, yani hivyo. Lakini alivyofanywa kaona ni sawa, labda ameona sio shida. Lakini tukija kuweka kwa upande mwingine, huo ni unyanyasaji na tayari umebakwa, ila unashindwa kuripoti kwa sababu ulienda mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe mtu labda kwa mfano mimi nikaenda kwa boyfriend wangu akaniambia njoo nifurie, nikaenda kufua, then mambo mengine yakatokea ndo akanibaka, naruhusiwa kuja kushtaki.
Yeah. Ya, inategemea sasa, ndo sio umeenda kufua kwa mapenzi yako, umeanza process kwamba na wewe umeridhika, sio amekubaka, no. Yaani amekubaka ni pale ambapo amekuforce. Yaani wewe hukuwa na nia kwamba umeenda nimfulie, lakini baada ya pale anatumia nafasi ile kuanza kukushawishi kwa kutumia nguvu mwingine au kwa kutumia maneno makali. Kuna wengine wanafungiwa mpaka milango, na ukiangalia wewe huwezi kupiga kelele, jamii itakuuliza ehe, uliingiaje?
Kati ulitaka mwenyewe.
Yeah, kwa hiyo ipo, na kuna baadhi ya watu hata pia walipata mimba kwa kutumia hivyo. Kwamba yeye anaenda sio kwa sababu ya kufanya mapenzi. No. Yeye anaenda kwa sababu ya kumuona boyfriend wake, kumtembelea, labda kutokana na ndio hivyo shoga zake walimwambia. Kwa hiyo yeye akifika pale anakuta vitu vingine tofauti. So anashindwa kumwambia mtu yoyote. Labda atamwambia labda rafiki, na rafiki yenyewe yani itokee sana, lakini asilimia kubwa siku za kwanza ambazo tunaenda kufanya mapenzi huwaga kila mtu ni siri yake. Lakini iko ndo kitu kikubwa ambacho huwaga kinatokea. Wasichana au wanawake wengi hatujui zile aina za mamlaka ambazo tuko nazo, na ambazo tunaweza tukazitumia tukapata mahusiano salama, lakini pia mahusiano yakabaki kuwa yani yana haki kwako wewe na kwa mwenzio. Lakini pia uliniuliza kwamba swala ni tuna mamlaka gani kwa ma boyfriend zetu au kwa waume. Mwanamke ana mamlaka mengi, lakini kuna kitu tofauti ambacho mimi binafsi nakiona kiko tofauti. Asilimia kubwa katika jamii yetu ya Tanzania au tuseme wa Afrika, tunaonekana kwamba wanawake ndo tuna shughuli kubwa sana kwa wanaume zetu kuliko wao. Na ukitaka kulijua hilo, ukiangalia mabibi zetu au mama zetu, unakuta yani yeye kaenda kazini, baba kaenda kazini, lakini akirudi anakuta anahangaika, mara kapika, mara anafanya hiki, yani kila kitu anafanya yeye. Kazini aende, watoto anataka ajue okay, baba yeye amekaa ametulia. Kwa sababu gani? Anaona kwamba yale mamlaka au yale majukumu yote ni ya kwake yeye, kwa sababu ndo ameolewa. Yule baba hana mamlaka au yule mume hana mamlaka yapo. Kwa hiyo unakuta kwamba tuna wanawake wanapewa mzigo sana kwamba mtu akiolewa basi ndo ana mamlaka makubwa, ambapo wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya wanaume pia wanatumia ule udhaifu au wanatumia hiyo njia kuambia kwamba usiendelee na ndoto zako. Ya mfano kama mimi nimeolewa, lakini bado naendelea kujifunza na wengine, na pia bado na nafasi ya kufungamana na wasichana wengine ambao hawajaolewa, na sio wasichana tu, hadi watoto nakaa nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu nayajua mamlaka, yani mamlaka ninayo, najua mamlaka ya ndani, shirikishi, ya kufanya na maamuzi na kuchukua hatua, lakini najua pia mamlaka ya juu ya. So ningekosa kuvijua hivi vitu vyote, ungenikuta na mimi saizi mama nyumbani. Ndio wale unakuta mama nyumbani. Mama nyumbani wengine sio kama wanapenda kwa mama nyumbani, ila ni mamlaka au vile alivyofundishwa kwao. Ameambiwa wewe ndo tayari umeolewa, inabidi sio umfanyie hivi mume, vitu ambavyo vinafanywa mume, sijui ukae umsubiri sijui na kanga moja sijui na nini. So ni vitu ambavyo ni kweli vinahitajika, lakini sio kwa zama hizi. Hayo mambo yatafanyika, lakini kwa naniliu, kwa muda wake, una muda wake. Ina maana yeye kaenda kazini, unamfanyia nani nyumbani? Watoto wameenda shuleni, so unamfanyia nani hayo mambo? Kanga moja namsubiri mpaka usiku saa 4. So tukija kuangalia tukulichekecha vizuri, bibi zetu ama mila zetu walikuwa wanatufundisha kutokana zamani kulikopo wanawake wengi hawaendi kazini, lakini pia wazazi au babu zetu walikuwa sio waende kazini, labda asilimia yao kubwa wanaenda makazini, maofisini, anaenda shamba, katoka shamba karudi hivyo yani. So ndo maana ikawa hiyo zana inaika vizazi na vizazi na vizazi, kwamba mtu akiolewa ana mamlaka haya, wewe umfulie mume, mambo ya tendo la ndoa sijui wewe ndo kila saa sijui mwanaume hata akitoka huko kwamba sijui wewe unajisikia vibaya, tumbo linauma, usimnyime, umpe hivyo hivyo. Ni vitu ambavyo sio vanani, sio vya haki, Kwa sababu unaambiwa kwamba swala la mapenzi ni swala ambalo kila mtu kwanza alifeel, alipende, yani si nikuelezeje, lakini nadhani kwamba watu wananielewa. Yani kila mtu awe na utayari nalo, sawa. So hapo ndo mtaenjoy. Lakini kwamba ukifanya kwamba wanaume wengi wanachokifanya kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwamba anajali sana matakwa yake, okay, kwamba mimi nakuhitaji, nakuhitaji, usitoe excuse yoyote kwamba sijui saizi sijui naumwa, sijui nasikia tumbo, labda mwili wangu hauko poa au nini, tayari shida, anaenda kuchukua mwanamke mwingine. Sasa mwanamke akiwaza nikimnyima huyu saizi siko vizuri, lakini nikimnyima anaenda kwa mtu mwingine, ndo hapo nakuta anafanyaje, anabidi tu amkubalie, lakini katika nafsi yake hayuko sawa wala hakuwa tayari. So unakuta ndio maana unasikia kuna ile kauli kwamba kuna wanawake ambao wanabakwa, wameolewa lakini wanabakwa. Mtu anauliza, kaolewa afu anabakwa, unabakwaje? So upo kwamba sababu wewe hauna uhitaji wa kile kitu kwa muda huo, kutokana na sababu zako za kimwili, labda uko sawa, mawazo sometimes, yani hivyo unahitaji kwa kipindi kile unahitaji kitu kile, ila kuna unahitaji maneno matamu kutoka kwa mume wako labda, si ndio?
Angefaa tu kukufariji. Lakini sasa yeye anatumia ule udhaifu, anaona kwamba kitu bora cha wewe kukufariji mfanye mapenzi. Sawa, lakini kumbe vile wewe hauhitaji kitu kile kwa muda huo, unahitaji kitu kingine tofauti. So kwa ndio hiyo vitu vinatokea kwamba mtu amebakwa na kati ameolewa. Ya, watu wanabakwa kwa sababu kubakwa ni ile hali ya wewe kufanya mapenzi pasina wewe kuhitaji ama kufosiwa. Kwa hiyo haijalishi umeolewa, hujaolewa, upo kwenye mahusiano au ndo kama vile wababa wengine anamchukua tu mtoto. Kwa hiyo sio mtoto peke yake anabakwa, hata watu wazima tunabakwa.
Okay, mimi nilikuwa sijui kwa kweli kama hadi wanandoa waga wanabakwa. Ndio nimejifunza leo. Jamani, sisi kama wanawake tunaweza kuwa tuwe na mamlaka. Dada Zawadi ametuambia yeye ameshaolewa, lakini si ana mamlaka katika ndoa yake. Sisi kama wanawake wengine ambao hatujaolewa, tunatarajia kuolewa. Jamani, hebu tuwe na mamlaka. Dada Zawadi, una mtoto wa kike labda?
So sina mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na
Lakini umejipanga vipi kuelimisha wasichana ambao wanakuzunguka kuhusu kuwa na mamlaka kwenye mahusiano yao? Maana tunaona sasa hivi wasichana wengi sana wanaumizwa kwenye mahusiano yao. Wasichana wengi sana unakuta hata mimi sijui, unakuta nishawahi kubakwa lakini bila mimi kujijua. Sasa umeplan kufanya nini kwa hawa wasichana ambao wanahangaishwa katika masuala ya mahusiano?
Okay, kitu ambacho tunakifanya mimi hapa, kwanza naelimisha sana wasichana. Napenda sana kushare story yangu na wasichana wengine kwa sababu naamini kupitia story yangu mimi basi mwingine pia atafunguka. So na kufanya kazi na wasichana, wasichana wanapenda sana wasichana wenzao. Alafu wasichana wanapenda sana, yani wanapenda sana mifano hai. So mimi ninapokuwa na baadhi ya wasichana ambao nawaelimisha au wasichana ambao ni marafiki zangu, wasichana ambao labda wananiomba wengine ushauri, so sipendi kumficha mtu kitu. Kama kipele nitasema ni kipele, kama embe nitasema embe. Kwa sababu naamini kwa kupitia story yangu mimi, usipobadilika leo utabadilika kesho. Lakini pia usipoelewa leo utaelewa siku nyingine. Labda sio kwako, labda utaweza kumuona rafiki yako amefanywa hivyo, utasema okay, kuna siku kuna mtu aliniambia hivi na hivi na hivi, na maana ndio hivi, utajionea. Kwa hiyo napenda sana kuwaelimisha watu, lakini pia napenda wale watu ambao nawaelimisha na wao wawaelimishe wengine, kwa sababu sisi tukielimika wasichana wa jamii salama, sio kama jamii yetu ya sasa hivi.
Dada Zawadi, unaonekana una historia fulani huku nyuma ambayo inasisimua sana.
Yeah, naweza nikasema ninayo kwa mimi mwenyewe nikutia, ama naweza nikasema ninayo kwa kupitia baadhi ya historia za watu ambazo nimewaona tangu nasoma mpaka leo hii. So nina historia za watu wengi na ni historia ambazo zingine za kuhuzunisha, za kusikitisha, lakini yote kwa sababu hatukujua mamlaka.
Okay. Basi Dada Zawadi, kwa jinsi ulivyoniambia inabidi nikutafute siku tukae chini vizuri tuongee, hebu tugete kidogo historia yako, maybe na mimi itanielimisha. Labda mimi mwenyewe sina mamlaka kwenye mahusiano yangu, lakini kutokana na hiki kitu cha leo chonifundisha nimejua kwamba natakiwa kuwa na mamlaka kwa mchumba wangu. Jamani, kwa sasa hivi nina mamlaka. Jiandae mpenzi wangu, najua unaniangalia, jiandae. Okay, ulikuwa na mimi Nana Ben katika kipindi chetu cha NiaMedia, na leo tunakwenda kumalizia hiki kipindi chetu. Jamani, kama ulivyomsikia dada Zawadi, unatakiwa mwanamke uwe na mamlaka. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika page yetu ya YouTube NiaMedia. Lakini pia usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na TikTok kwa jina la Nana Ben. Karibu.